إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. عباد الله، الله سبحانه وتعالى asema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa nyinyi umma bora ulitolewa katika watu. Ibadallah, ummatu Muhammad ni umma bora ulitolewa katika watu. Ibadallah, ni umma bora kuliko umma zingine. Ibadallah, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya ummatu Muhammad kuwa ni umma bora? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa ajili muamrishana mema na makatazana maovu. Ibadallah, kwani umma zingine ibadallah zilikuwa haziamrishani mema na hazikatazani maovu. Ibadallah, angalia mfano wa Banu Israil. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale ambao kwamba wamekufuru miongoni mwa Banu Israil, ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, kupitia ulimi Daud katika Zaburi ibadallah, wa Isa ibn Maryam katika Injil kadhalika wamelaaniwa ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani waliokufuru katika Banu Israil kwa ajili hawaamrishani mema ibadallah, wala hawakatazi maovu ibadallah. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Walikuwa hawakatazani munkar ambao kwamba walikuwa wakifanya ibadallah. Sifa ya kuamrishana mema ni sifa ya waumini ibadallah. Kadhalik nilikuwa ada ya mitume wote waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. رواه الإمام مسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innahu lam yakun nabiyyun qabli, haikuwa kwa mtume yote aliyotumilizwa kabla yangu, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake, ilikuwa ni lazima juu yake. Illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, awajulishe umma wake khairi anawajulia umma wake. Ibadallah, al-amru bil ma'ruf, au amrishe mambo mema ibadallah, wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, Na wakataze na mambo ambayo kwamba anawajulia kwao ni shari ibadallah, mambo ambayo kwamba anajua ni shari kwa umma wake, annahyu anil munkar, awakataze mambo maovu ibadallah. Min sifati almu'minin al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Sifa za waumini ibadallah walikuwa wakiamrishana mema na wakatazana maovu ibadallah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سيما: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، na waumini wa kiume na waumini wa kike baadhi yao wasaidiana ibadallah, wasaidiana kuamrishana mema, wasaidiana kufanya mambo mema ibadallah. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, waamrishana mambo mema ibadallah na wakatazana maovu. Na katika sifa za wanafiki ibadallah ni kinyume ya sifa za waumini. يقول الله سبحانه وتعالى: المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. الله سبحانه وتعالى سيم: المنافقون والمنافقات، ونافق وكيومه na wanafiq wa kike, بعضهم من بعض, baadhi yao ni maadui wa wengine ibadallah, haamrishani mema. Ya'muruna bil munkar, waamrishana munkar ibadallah, haamrishani mambo mema. Ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf, na wakatazana mambo mema ibadallah. Hii ni sifa ya wanafiki. Tuchunge ibadallah, tusije tukawa na sifa za wanafiki. Leo watu waamrishana maovu ibadallah, watu wachukuana wapeleka sehemu ambazo kwamba kuna maasi ibadallah. Hii ni sifa za wanafiki ibadallah. Ibadallah, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu ibadallah ni sadaqa. Sadaqa si kuwa lazima mtu atoe pesa ibadallah. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن منكر صدقة. رواه الإمام مسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na kuamrishana mema ni sadaqa ibadallah, wa nahyun an munkarin sadaqa, na kukatazana maovu ibadallah ni sadaqa. Kwa hivyo tufanye bidii ibadallah kuamrishana mema na kukatazana maovu. Katika wasia wa Luqman al-Hakim ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك. Luqman al-Hakim waambia mwanae ibadallah, ya bunayya aqim as-salah, ewe mwanangu simamisha sala, wa'mur bil ma'ruf, na uamrishe mema, wanha 'anil munkar, na ukataze maovu ibadallah. Huu ni wasia wa Luqman na waingia kwa umma wote ibadallah, watu wote waamrishe mema ibadallah na wakatazeni maovu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, namuna nyinyi Waislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiigizo chema ibadallah. Mumwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekamilika imani yake ibadallah ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha tumwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kusikitisha leo ibadallah kuwa watu wamwiga asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Maa alasaf, wawaiga kufar, wafuata kufar vile vile wanavyofanya kufar ibadallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى. قال: فمن؟ أخرجاه. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu ibadallah, mutawaiga kufar vile wanavyofanya mutafanya ninyi pia ibadallah. Shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, shiburi kwa shiburi na dhiraa kwa dhiraa, mutawaiga kufar ibadallah, vile wanavyofanya nyinyi mtakuwa nyuma yao, mutawaiga ibadallah. Katika sherehe za kufar, sherehe ambayo kwamba iko mbele yetu ibadallah, sherehe ya Christmas, utaona baadhi ya Waislamu wakisherekea ibadallah sherehe kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, mutafata kufar ibadallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatta law dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumuh, mpaka wakiingia katika tundu la burukenge, mwajua kuwa kuna hatari ibadallah, lakini mutawafuata, mutaingia pale katika tundu lile ibadallah. Masahaba wakasema qulna ya rasul Allah alyahud wan nasara, qala faman? Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alyahud wan nasara, je, wakusudia mayahudi na manasara ibadallah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nani wengine wasiyekuwa hao ibadallah? Leo baadhi ya Waislamu wawaiga kufar, wawafuata kufar, washerekea sherehe ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala azulia urongo. Allah subhanahu wa ta'ala adaiwa katika siku hiyo kuwa na mtoto ibadallah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na watasema Mayahudi kuwa Uzair ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na watasema Manasara kuwa Isa ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika siku hiyo ambayo kwamba tutasherehekea sherehe ya Krismasi ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atazuliwa urongo, atazuliwa kuwa na mtoto ibadallah. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, Allah subhanahu wa ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, hana mtoto ibadallah. Lakini kufar wadai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtoto, na utaona baadhi ya Waislamu wakiwafuata kufar ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala sema وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. عباد الله، jambo hili ambalo kwamba manasara wamekuja nalo ibadallah, kudai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala sema waqalu ittakhadha ar-rahman walada, na watasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, wallahi umekuja na jambo kubwa ibadallah, jambo ambalo kwamba takadu samawat yatafattarna min, zimekaribia mbingu ibadallah kuachana ibadallah kwa ajili ya kuzuliwa Allah subhanahu wa ta'ala wrong. Takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqu al-ard, ardhi imekaribia kupasuka kwa ajili ya urongo huu ibadallah, Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtoto. Watanshaqu al-ard watakhiru al-jibalu hadda, na majabali kupasuka pasuka ibadallah, kwa sababu ya kufar kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mtoto. Wallahi jambo hili ni kubwa ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala asema takadu samawat yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada, kwa ajili ya kudaiwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mtoto ibadallah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala hapasi kuwa na mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Ma'a al-asaf, baadhi ya Waislamu wafata kufar washerekea na wao sherehe kama hizi ibadallah, mafurahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala azuliwa urongo. Ibadallah, tutahadhari kuwafata kufar. Sherehe kama hizi tuachie wao ibadallah, na tuchukie ibadallah sherehe kama hizi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.